Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya NeemaNaKweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Asante kwa kujiunga kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu amekiandaa kwa siku ya leo. Nina furaha na shauku kwa ajili ya yale ambayo Bwana anataka kuzungumza nasi. Kumbuka tu mafundisho ya NeemaNaKweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba Biblia inasema wazi kabisa, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na ndio maana basi tunakuletea mafundisho ya NeemaNaKweli kila siku ili kujenga imani yako wewe, ili maisha yako yawe ya kumpendeza Mungu. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo ni muhimu ukawa mwanafunzi wa Kristo. Na ndio maana tunakuletea mafundisho kila siku. Kwa hiyo swala la kuwa mwanafunzi wa Kristo sio swala la hiari, ni swala la lazima. Kwa hiyo nataka tuende moja kwa moja, tuendelee na somo letu. Tunaenda kwenye Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 17. Tumeshazungumza mambo mazuri mazuri na ni mazuri kweli kweli. Kama hukusikiliza jana, hebu tafuta message ya jana, nenda kwenye Facebook, nenda kwenye YouTube, sikiliza tena. Nishukuru tu kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha na kusambaza ujumbe mafundisho ya NeemaNaKweli. Kazi yenu ni njema. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi, kazi yenu ni njema. Na asante kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya NeemaNaKweli kwa maana ya kusupport financially, na kwamba wamekuwa wakitoa matoleo yao kwa uaminifu kila mwezi. Hakika najua kabisa mmeshaanza kuona matokeo katika maisha yenu. Yohana 1:17 inasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Na nilisema huko nyuma kwamba tuna makundi mawili makubwa katika kanisa, aidha watu ni wanafunzi wa Musa ama ni wanafunzi wa Kristo. Nikakwambia maisha ya neema na kweli tunaishi kwa imani tukiwezeshwa na Roho Mtakatifu, na maisha ya torati ama amri kumi ama sheria tunayaishi kwa kutegemea matendo yetu mema, kwa kutegemea juhudi zetu. Na tukaona katika kipindi kilichopita Yeremia 13:23 anasema kama vile ambavyo mkushi Mwethiopia hawezi kubadilisha rangi ya ngozi yake akawa mweupe, ama chui hawezi kuondoa madoadoa, ndivyo ambavyo neno linasema kwamba mimi na wewe hatuwezi kuwa na matendo mema. Anasema hatuwezi. Na kwa maana hiyo, kama ndo Mungu anasema hivyo, ndio maana swala zima la wokovu, swala zima la mimi na wewe kubadilika na kumfanania Kristo ni swala la zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa nikaanza kukuonyesha kwamba Paulo analalamika kwa Wagalatia. In fact anasema Wagalatia ninyi ni wajinga, Wagalatia ninyi hamna akili, na anasema pia Wagalatia ninyi mmelogwa. Kwa nini? Anasema kwa sababu mmeiacha neema ya Kristo. Ukisoma Wagalatia mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 9, na ukasoma Wagalatia mlango wa 3 mstari wa kwanza mstari wa kwanza, anasema ninyi mmelogwa. Na nikawa najaribu kuweka point kwamba hichi kitu ni very serious, kwamba Wakristo wengi maisha yao ni, especially waliokoka, maisha yao ni magumu sana. Alafu wengine wanatafuta tu mistari ya kujifariji hapa. Wanasema imetupasa kwa dhiki kubwa kuingia katika ufalme wa Mungu. No, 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 no. Usijifariji. Rudi kwenye tatizo. Tena nikakuonyeshe Wagalatia 3. Najua saa nyingine ama turudi tena tupite kidogo kidogo. Tena Wagalatia mlango wa kwanza. Bado naona kuna kaupako ka Wagalatia mlango wa kwanza. Oh, haleluya. Angalia anasema hivi Wagalatia 1:6. Anasema nastaajabu. Unajua maana ya kustaajabu, yani unashangaa, yani ni ha? Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyowaita katika neema ya Kristo. Yaani anashangaa, anasema how can you? Yani inawezekanaje wewe ukaacha neema ya Kristo? Yani unaweza, na nitakuonyesha kwa nini neema ya Kristo ni muhimu. Yani how dare you? Unawezaje ukaacha neema ya Kristo? Anasema na kugeukia injili ya namna nyingine.
Alafu anasema wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Anasema nitakapoacha neema ya Kristo, maana yake ni kwamba naingia kwenye maisha ya taabu. Kwa mtu anayekuletea mafundisho mengine nje ya neema ya Kristo, nje ya injili ya Kristo nini? Injili ya Kristo inahusu neema ya Kristo na ama neema ya Mungu. Kwa anasema mtu akikuletea mafundisho mengine akakufanya uanze kutegemea kitu kingine zaidi ya Kristo, huyo mtu anakutaabisha. Na baadaye akafikia hitimisho akasema kwamba lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliowahubiri, na alaaniwe. Alafu anarudia tena anasema kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo na mlioipokea, na alaaniwe. Sasa sikiliza rafiki, anasema kama mtu anakuja alafu anakufundisha na anakulelea katika Ukristo, na habari njema anayosema ni habari njema, msingi wake sio neema ya Yesu Kristo, msingi wake sio Kristo, ni kitu kingine nje ya Kristo, anasema na alaaniwe. Na nishasema huko nyuma na nitarudia kusema tena, listen my friend, kama anayekufundisha amelaaniwa, automatically na wewe ulioko chini yake umelaaniwa. Sasa usikubali mtu akaja akakurubuni akaanza kukutisha. Si unajua kuna madhehebu mengine yanatishia watu kwamba ukiondoka kwenye dhehebu letu huna mbingu. Nikuulize, kama wewe unanisikiliza ni mtumishi alafu unawatishia watu namna, unasema ukiondoka kanisani kwangu huwezi kwenda mbinguni, huna uzima wa milele. Natafuta lugha nzuri ya kuongea na wewe kwa sababu nakupenda. Lakini nitakwambia kitu kimoja. Ngoja Paulo akujibu. Wagalatia 3. Okay, niseme tu hivi. Wewe unaambia wengine ukitoka kanisani kwetu mbingu huna. Kitu cha kwanza, mbingu sio ya kwako wala sio ya mjomba wako. Mbingu ni ya Mungu. Na utaratibu alioweka Mungu wa watu kuingia kwenye hiyo mbingu ni watu kutia imani kwa Yesu Kristo. Kwa kama mtu ametoka kwako na hajamwacha Yesu Kristo, kaamua kwenda mahali pengine kutafuta malisho mazuri, maana yake kwako anashindwa kupata malisho mazuri, anakutana na vijiti. Huna uhalali, huna sababu yoyote ya kumtishia huyu mtu. Mbingu sio ya kwako, mbingu ni ya Mungu. Njia ya kwenda kwenye hiyo mbingu ni Yesu Kristo, sio wewe wala dhehebu lako wala huduma yako. Wewe hukufa msalabani kwa ajili ya mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote ambaye ulimfia msalabani. Kwa hiyo acha kutishia watu. Acha kutishia watu. Acha kutishia watu. Wewe mwenyewe unawatisha, huna uhakika hata na hiyo mbingu, kwa sababu ni dhahiri unaonyesha kabisa kwamba imani yako haiko kwa Yesu Kristo. Imani yako iko kwenye hicho kihuduma chako na hiyo dhehebu lako. Stop it. Hujamfia mtu yoyote. Huna mtu yoyote ambaye ulimwaga damu juu yake. Hujapanda msalabani kwa ajili ya mtu yoyote. Kwa hiyo usitishie watu. Usitishie watu. Unasema nani? Unajijua. Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Anasema, nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Kwa hiyo anasema hivi, ngoja nifafanue tu niweke vizuri. Anasema Wagalatia, niliwaletea injili inayohusu neema ya Kristo, mkapokea kwa maana ya kwa imani mkapokea, mkazaliwa mara ya pili. Anasema baada ya mimi kuondoka, wamekuja matapeli wakawaletea injili ya namna nyingine, wakaanza kuwataabisha. Na anacholalamika hapa, walikuja watu wakaanza kuwaingizia torati ya Musa. Wakasema lazima mtahiriwe, msipotahiriwa hamna wokovu. Kama nakumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia kwenye Matendo ya Mitume 15 kwamba Mafarisayo walikuwa wanasema ni lazima kuwaambia watu waishike torati ya Musa, lazima watahiriwe na kuishika torati ya Musa. Kwa hiyo ndicho ambacho Paulo anapambana nacho hapa. Anasema sikiliza, ninyi kama mtakubaliana na hizo hoja, kurudi tena chini ya torati, chini ya sheria na kuanza kuishi maisha ya wokovu, anasema ninyi mna mambo matatu nasema juu yenu. Moja, hamna akili. Mbili, ni wajinga. Na tatu, mmelogwa.
Tuko sawa? Alafu ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo inazidi kuwa serious. Ukisoma na Wagalatia 5 mstari wa 4 anasema mmetengwa na Kristo. Kwa hiyo anasema kama nakataa kuishi kwa kutegemea neema ya Yesu Kristo, kama nakataa kuishi kwa maisha ya neema, nataka kutegemea juhudi zangu mwenyewe, nguvu zangu mwenyewe, matendo yangu mema, ambao tayari Yeremia 13:23 amesema kwamba huna matendo mema wewe. Kama vile ambavyo chui hawezi kubadilisha madoadoa yake, ndivyo ambavyo wewe huwezi kutenda matendo mema. Si wewe utaona ni mema mbele zako, lakini mbele za Mungu hayatoshi. Kwa sababu gani? Isaya 64 mstari wa 6 inasema matendo yako ya haki ni kama nguo iliyotiwa unajisi, ni kama matambara mabovu. Kwa hiyo anachokubali nini? Mungu anachokubali ni imani yako kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema kwa kuwa sasa mnakataa kuishi kwa imani, mlianza vizuri kwa imani, mkawa mnaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa hivi mmekataa imani, mmerudi kwenye matendo ya sheria, kwa mko mwilini. Mnaanza kuangaliana kwamba fulani wa rohoni kweli kweli, nini amefunga 43. Fulani yani yule baba ni mwaminifu, anatoa fungu lake la 10 kila siku, yani yule baba ni mzee wa kanisa mzuri. Si mnaanza kusifiana kwa mambo ya mwilini, ilhali huyu mtu mnayemsifia ndani ya moyo wake ni mchafu kuliko nguchiro. Si ni imani kwa Yesu Kristo. Kwa sababu imani kama tulivyoona katika Matendo ya Mitume 15:10 na Matendo ya Mitume 26:18, imani peke yake ndio inaweza kusafisha moyo wa mtu. Matendo haya ya nje hayawezi kusafisha moyo wako. Sasa sikiliza. Kwa hiyo Paulo anawaambia Galatia hivi, kitendo cha ninyi kuacha kuishi kwa kutegemea neema kinasababisha mambo yafuatayo. Moja, kinathibitisha kwamba hamna akili. Mbili, kinathibitisha kwamba ninyi ni wajinga. Tatu, kinathibitisha kwamba mmelogwa. Na nne, mmetengwa na Kristo. Sasa nikuulize swali, kama wewe utakuwa umetengwa na Kristo alafu umelogwa, umekuwa hauna akili na maisha, na matokeo umekuwa mjinga, wewe una maisha kweli? Na ndio maana watu wengi sasa wakiwaangalia watu waliookoka wanachanganyikiwa, wanasema wokovu mimi siutaki, kama wokovu ndio unaharibu maisha na siko tayari, nasubiri mpaka nikizeeka. Si? Kwa nini? Kwa sababu watu walivyookoka wameanza kwa imani, kwa maana ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, baadaye wakaletewa injili nyingine, wakaja wakafundishwa mafundisho mengine, wakarudishwa kwenye torati ya Musa, na wao kwa kuwa hawana akili, kwa kuwa ni wajinga, Paulo anawaambia Wagalatia, kwa kuwa ni wajinga wakakubali wakalogwa. Kwa hiyo torati inaloga. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema hapa. Torati inakupumbaza akili. In fact nikiendelea anasema inakutia giza kwenye akili yako. Ndio maana mtu aliangania torati ni mbishi kwa kweli. Sasa tuiache, tupige hatua. Kwa sasa anaendelea anasema hivi. Kwa hiyo nataka kuonyesha ni kitu kimoja. Kwa hiyo maana yake nini? Watu wengi wanaogopa sasa kukumbatia neema, wanasema kwamba neema tukigeukia neema tutaishi katika dhambi. Si kweli. Huo ni uongo wa ibilisi. Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho neema inafanya. Twende Tito. Yaani amua leo hii rafiki. Sema mimi habari ya kuitwa mjinga mtaani, kwamba sina akili, kuishi nikaonekana kama mtu aliyelogwa, habari ya kuishi na kujitenga kwa Kristo wakati Kristo ndio garantii ya mimi kupata uzima wa milele, sitaki hayo maisha tena. Sasa wengine wanasema hivi, ina maana mtumishi, watu wao wote, kwa hiyo itakuwaje kuhusu hao watu? Ina maana watu wao wote wamekosea tu, ina maana ninyi wachache mnaofundisha neema hapa ndo mko sahihi. Nikusaidie kitu rafiki. Kipindi cha Nuhu kulikuwa kuna binadamu wangapi duniani? Mungu aliangamiza wangapi akaacha wangapi? Unafahamu, aliangamiza wote akaacha watu 8. Kwa hiyo hababaishi. Mungu afanye maamuzi kwa kuangalia idadi ya watu. Alivyoenda Sodoma na Gomora, walisurvive wangapi? Walisurvive watu watatu tu, wengine wote kiberiti. Kwa hiyo usije ukadanganyike leo hii ukadhania kwamba Mungu anafanya maamuzi kwa watu kupiga kura. No, Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia neno lake. Sasa angalia hii Tito 2:11 tutaanza. Haleluya. Tito 2:11 anasema hivi, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. Kwa hiyo anasema neema inafundisha, my friend. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, wala sio baadaye, katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Anasema mbona anazungumza matendo mema hapo? No, haya ni matendo mema ambayo yamezaliwa kutoka kwenye uhusiano wako na Mungu. Na in fact ukisoma, nitakuonyesha muda sio mrefu, haya matendo mema, anayetenda haya matendo mema ni Roho Mtakatifu aliyoko ndani mwako kupitia wewe. Si ukisoma Wafilipi 2:12-13 anasema timizeni wokovu wenu kwa kutetemeka. Alafu mstari wa 15 anasema kwa maana ni Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa ajili ya kusudi lake lililo jema. Kwa haya matendo mema yanayozungumzwa hapa ni matendo ambayo Roho Mtakatifu ndio anayazalisha. Kumbuka Bwana Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, pasipo mimi ninyi hamwezi lolote, hamwezi. Anasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, huzaa ni matunda sana. Kwa hiyo matendo mema yanazaliwa kutoka kwenye uhusiano. Kwa hiyo hufanyi matendo mema ili akukubali, unafanya matendo mema kwa sababu umeshakubalika. Kwa maneno mengine ni matendo mema yanayotokana na imani. Sasa turudi nyuma, tuko ule mstari wa 11. Sikia hii. Anasema hivi, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Alafu anasema nayo, yani hiyo neema, yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kwa hiyo anasema nitakapoamua kuingia na kuishi maisha yangu kwa kutegemea neema ya Mungu, anasema hii neema itanifundisha. Hii neema itanifundisha. Hii neema itanifundisha. Inanifundisha. Inakufundisha nini? Anasema maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Anasema neema inafundisha. Unasema neema inafundisha. Ya, kumbuka neema ni Kristo. Lakini pia kumbuka ukisoma Waebrania 10 nadhani kwenye mstari kama 27 around there, Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa neema. Na ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 20 na wa 27, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 20 na wa 27, anasema mafuta yale yaliyoko ndani yenu yanawafundisha. Kwa hiyo maana yake ni kwamba neema napoitegemea, then Roho wa Kristo aliyoko ndani mwangu anaanza kunifundisha. Kwa hiyo anasema neema inatufundisha, inakufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kwa hiyo kama wewe ni mchungaji unanisikiliza na watu wako wanasumbuka, wanateswa na vifungo vya dhambi na makandamizo ya aina mbalimbali, na mienendo yao haikuvutii na tabia zao hazikuvutii, maana yake kitu cha kwanza, anza kuwafundisha neema, anza kuwahubiria neema, waelekeze, watie imani yao kwa neema ya Yesu Kristo. Wakitia imani yao kwa neema ya Yesu Kristo, hii neema inaanza kuwafundisha. Inawafundisha nini? Anaeleza kabisa hapa, anasema inawafundisha nini? Kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Anasema neema inafundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Sasa unaweza usielewe neno tamaa la uzito gani, lakini la uzito mno. Tena ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Angalia hii katika waraka, tutarudi hapo tena kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 na mstari wa 16. Biblia inasema hivi: maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Sasa tamaa ni nini? Tamaa ni kitu chochote kinachonivuta na kunisababisha niache kumwamini Mungu. Chochote kinachonivuta na kunisababisha niache kumwandamia Mungu, hiyo ni tamaa. Kiburi cha uzima ni nini? Kiburi cha uzima ni ile hali ya kukataa kweli ya Mungu, kukataa kweli ya Kristo, kupingana na kweli ya Kristo. Hicho ndio kiburi cha uzima. Kwa hiyo anasema tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima havitokani na Baba, yani Mungu, vinatokana na dunia. Sasa kule kwenye Tito ametuambia kwamba neema ya Mungu inatufundisha kukataa nini? Ubaya na tamaa za dunia. Kukataa mabaya na tamaa za dunia. Kwa hiyo tamaa za dunia nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Na shetani anapokuja kumjaribu mtu, anamjaribu mtu kupitia kwenye hiyo tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Ndio maana Eva alipojaribiwa bustani ya Eden, ukisoma kwenye ile Mwanzo mlango wa 3 kwenye mstari wa 6, anasema mwanamke alipoona matunda yapendeza kwa macho, tamaa ya macho, tena yafaa kuliwa kuwa chakula, tamaa ya mwili, tena yataleta maarifa, kiburi cha uzima, akatoa akala. Kwa hiyo Ibilisi anapokuja kumjaribu mtu, jaribu analeta kupitia kwenye tamaa. Sasa tuende kwenye Yakobo nikuonyeshe.
Yakobo 1:12. Maana kuna wengine ni majaribu kila siku. Yakobo 1:12 anasema hivi, heri ama amebarikiwa mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Sasa sikia 13. Anasema mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo anasema kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu anasema halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hiyo anasema kwamba unapojaribiwa, unajaribiwa kwa sababu ya tamaa yako mwenyewe. Tamaa yako ndio inayokuvuta. Kwa hiyo kama hautaki tamaa zikusumbue na majaribu yakusumbue, dawa yake nini? Dawa yake ni neema. Kwa nini? Kwa sababu anasema neema ya Mungu inayookoa wanadamu wote imefunuliwa, na hii neema inatufundisha kukataa, ni kukataa ubaya na tamaa za dunia. Tena turudi Tito 2:11 tena pale. Haleluya, mambo yanakwenda vizuri. Tutaenda mdogo mdogo, tutafika tu, mambo ni mazuri. Kwa hiyo sioni ni kwa nini watu wanakataa kukumbatia neema. Kwa hiyo anasema hivi, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kwa hiyo inakufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kwa maneno mengine, huwezi ukakataa ubaya na huwezi ukakataa tamaa kama hujafundishwa. Lazima ufundishwe namna ya kukataa ubaya, namna ya kukataa hizi tamaa. Na anasema ni neema peke yake ndio inayokufundisha. Si kitu ambacho hawajui, Torati, sheria inahuisha, inachochea tamaa ndani ya mtu. Okay, ngoja nikakuonyeshe kitu. Yenyewe inaenda kinyume, opposite. Torati ya Musa inakufundisha juhudi binafsi, inakuchochea. Okay. Twende kwenye Warumi 7, nikuonyeshe. Warumi mlango wa 7. Nitaanza mstari wa ngapi? Nitafute mstari kama wa mstari wa 4. Anasema kadhalika ndugu zangu, Warumi 7:4, kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Alafu 5 anasema kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati. Kwa hiyo anasema torati ilisababisha tamaa za dhambi ziwepo. Kwa hiyo anasema kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao. Kwa hiyo anasema wakati neema inanifundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, torati inasababisha nini? Inasababisha tamaa za dhambi ziinuke. Kwa hiyo wale wanaokimbilia kwenye amri kumi, amri kumi haikusaidii wewe kushinda dhambi. Amri kumi inasababisha wewe ushindwe na dhambi. Sikiliza hii hapa, nitakusomea tena. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata tukazalia mauti mazao. Kwa hiyo kama unataka kushinda dhambi, unataka kuachana na tamaa za dhambi, maana yake ni kwamba kaa katika neema ya Yesu Kristo. Neema ya Mungu, neema ya Yesu Kristo inakufundisha wewe kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Lakini ukienda kwenye torati, ukienda kwenye sheria, anasema sheria inanyenyua tamaa ya dhambi ndani ya mtu. Na hiyo tamaa ya dhambi ikinyenyuka, anasema unaisababisha uzalie hiyo dhambi matunda. Unadhalia mauti matunda. Kwa hiyo ingekuwa mimi ni wewe, ningekumbatia neema ya Yesu Kristo badala ya kukumbatia torati ya Musa ama amri kumi, kwa sababu hainisaidii kitu, inaamsha tamaa za dhambi tu ndani yangu. Na tukirudi tutamalizia.
Baada ya hayo mapumziko mafupi unasema, mwalimu, nimekusoma. Nimepata dawa ya majaribu leo hii. Dawa ya tamaa nimeipata. Lakini njia ya kwanza ni kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Hivyo fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu. Kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, naye ana uwezo wa kukutunza mpaka wakati wa ukamilifu wa dahari. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tusimame na wewe, tuombe na wewe, tufurahi na wewe. Usikae na hiyo habari njema peke yako. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.